Call Mr. Ethekon. You have the power. Let him conduct a good and fair election in Ol Kalou. It is only 6 days or 5 days remaining. And let the will of people prevail. Let God walk with this country. Uchaguzi wa Ol Kalou ndio itatupatia mwelekeo wa 2027 kutakuwa namna gani. President, nanyenyekea sana mbele yako na mbele ya serikali yako. Please, Mr. President William Samoei Ruto, I'm a man of God. I'm a very small person in this country, very minor. But I'm ambassador of the kingdom of heaven. Let the peace prevail in that constituency. Let there be a free and fair by election in that constituency. It will give you a credit. It will give you a credit. But if you don't listen to my advice, it is well and okay. Mr. President William Samoei Ruto, I'm just a very small Kenyan. Mzee wa rika yako. You are my brother in another family. And this is my second video of telling you, na nitakwambia hii ndio mara yangu ya pili kukwambia wale watu walikudanganya, wakakaa chini, wakachora, wakachora, wakakuja kwako, wakakuambia ufukuze your deputy Rigathi Gachagua. Walikukosea. Walikukosea, Mr. President. Kwa sababu mambo haingekuwa baya vile iko. Watu wengi wanakuambia mbele ni kuzuri kwa sababu wako hapo karibu na wewe, ndio wachukue ile pesa iko karibu na wewe, ndio wakule, ndio wajitajirishe, na ndio uone wao uko pamoja na wao. Lakini hao watu ni kukumaliza, wanakumaliza. I am telling you like a man of God, I am telling you frankly, deep from my heart. Ni kumaliza, wanakumaliza. Na ukiangalia mikakati yote ile wanakuambia, mambo inaenda ikivunjika kwa sababu wewe na raia hamuko pamoja. Mpaka ukienda mikutano yako, mpaka pesa zitolewe ndio watu wakuje. Hakuna ile willing seller, willing buyer. Hakuna. Walikudanganya. Na wacha nikuambie kitu moja. Sisi Wakikuyu tunasemanga na msemo, hata ndovu ikiwa kubwa na iko na nguvu, inaangushagwa na mwiba. Kamwiba kadogo namna hii inaangushangwa. Inaanguka kifudifudi. Ule mtu uliona ni mbaya kwako na ukadanganywa ni mbaya kwako, Gachagua, huyo mtu haugefukuza, ungefukuza wao wengine wote. Na wacha nikwambie, utaona na by-election ya Ol Kalou. By-election ya Ol Kalou iko na moto sana. And I want you to read about the Ol Kalou from the time of colonial up to today. There is nobody who is indigenous in Ol Kalou. All of them, they come from Kiambu, they come from Murang'a, they come from Nyeri, and they come from Laikipia, and they come from Nyahururu. All of them. Nobody you can pinpoint that he is indigenous person.
Lakini hao watu wameshikana, watakula pesa, watachukua mambo, mutafanya mambo mengi sana, lakini kiti itaenda na Kamau Ngotho, Douglas Kamau Ngotho, huyo ndio atapatiwa ticket. Unless the EIBC is biased, unless the IEBC, vile chairman alisema, either a cancel or a postpone, lakini swali zitakuja mingi sana kwake, kwa Ethekon. Swali itakuja mingi sana. Kwa nini haku cancel all the other by election? Kwa nini haku postpone all the other by election? Only Ol Kalou. Why? Is it because it comes from Central? Is it because of insecurity? Also, is it of security threat? How can he divine? Kwa sababu hakuna mtu anapigana na mwingine huko. Watu wote ni wa kabila moja, watu wote wametoka kijiji moja, watu wote wamezaliwa pamoja. Hakuna mtu anapiga ule mwingine. So I don't see a security threat. I don't see insecurity unless those people who come from outside that constituency who can bring more problems to those people. But those people are peaceful. Those people are, they know what they are doing. Mr. President, Mr. President, I'm talking to you like a man of God. Please, call yourself. Don't involve anybody else. Call yourself and God and let the country have the peace in that by-election. Wacha ujipime wewe mwenyewe uone kama 2027 kutakuwa namna gani. Useme let the by-election be free and fair, whether your person will win or whether the DCP will win or anybody else. Be, Mr. President, be a man of one word and few words. Lead the country, because the history will judge you one day. I'm telling you like a man of God. Call Mr. Ethekon. You have the power. Let him conduct a good and fair election in Ol Kalou. It is only 6 days or 5 days remaining. And let the will of people prevail. Let God walk with this country. Uchaguzi wa Ol Kalou ndio itatupatia mwelekeo wa 2027 kutakuwa namna gani. President, ninanyenyekea sana mbele yako na mbele ya serikali yako. Please, Mr. President William Samoei Ruto, I'm a man of God. I'm a very small person in this country, very minor. But I'm ambassador of the kingdom of heaven. Let the peace prevail in that constituency. Let there be a free and fair by election in that constituency. It will give you a credit. It will give you a credit. But if you don't listen to my advice, it is well on okay. Nataka kumaliza. Kulikuwa kijana moja, baba yake katika Biblia, kijana moja baba yake alikuwa president au alikuwa the king. Na huyo kijana baba yake alikufa. Na wakati walikufa, yeye ndio alipatiwa uongozi wa kuongoza watu. Na yeye badala achukue wazee wamekomaa wa kumwambia ile mambo itafanyika na itaendelea, yeye alichukua vijana wa rika yake akawafanya ndio wakuhani na ndio wale wa kumwambia, the advisors to him. Walimwambia baba yako alikuwa anapiga watu na mijeledi, wewe tumia ile kiboko iko na pande nne, nyanyasa wao kabisa, wapige na uwaue. Iko katika Biblia. You can continue, Mr. President. You know the Bible more than me.
I'm a man of God, but I know you are an evangelist. You know my Bible than me. What happened to that king? Please, I beg you, and I humble before you and before the Almighty God. Let there be peace and fair by election. And don't tell Mr. Ethekon not to cancel or postpone that by election, because there will be a lot of questions to your side and to the opposition side. I beg you, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. My name is a servant of God, Simon David.